Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumepata majibu ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Majina yamekatwa mengi sana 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 sana, lakini wale ambao wamekatwa majina yao haimaanishi ya kwamba wao ni viraza. Kama Mwijaku vile. Mwijaku kakatwa mapema sana. Nafikiri Mwijaku ni mtu aliposti mpaka cheti chake cha chuo, ni mtu ametangaza sana, nimesoma nimesoma nimesoma, mpaka akaposti cheti chake cha chuo kwenye Instagram, ili mradi tu wazee wa CCM wamuonee huruma, wampitishe aende akagombea ubunge. Lakini wazee, alafu Baba Levo hakuposti cheti wala hakusema amesoma. Wazee wakakaa huko kwenyewe, mwisho wa siku akakata jina la Mwijaku ambaye hakuposti cheti, wakamchukua. Kwa mimi namwombea Baba Levo, namwombea safari njema na namwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampitishe, apambane vizuri, aweke juhudi, kwa sababu Baba Levo inaonekana juu ndoto yake ni uongozi, kwa sababu toka mwanzo alishawahi kuwa diwani. Muhimu tunamshauri anatakiwa afahamu ya kwamba cheo ni dhamana. Si kwa sababu umekuwa na cheo basi ndio uone watu wengine wote ambao hawana cheo hawana thamani kwako, hawana maana kwako, kwa sababu hilo ndilo lililofanya mwanzo ukafungwa mwaka mmoja jela. Ulipokuwa diwani uliona hata matrafiki hawana maana, wewe ndio mkubwa. Sasa hivi nafikiri kule jela ulipoenda ilikuwa ni chuo cha mafunzo, utakuwa umejifunza vizuri. Tunachokitaka sasa hivi Mwenyezi Mungu akujalie upambane, upite katika ubunge, uwe mbunge wa Kigoma. Na mimi nakuombea ridhaa Ostaz Juma Namusoma, na kuombea kwa wana Kigoma wakupe kura na wale wazee wakupitishe kijana wao, kwa sababu wewe Baba Levo katika mambo ya jokes, yani mambo ya maskhara huwa unafanya maskhara, mambo ya serious unakuwa unafanya serious. Kwa si mtu ambaye kwenye mambo ya serious unafanya jokes na mambo ya jokes unafanya serious. Ni mtu ambaye hauko hivyo. Wewe ni mtu ambaye unaangalia wakati kwamba jambo hili sasa hivi niko serious, unafanya serious. Sasa hivi unaenda kuwa kiongozi, na nakuombea Mwenyezi Mungu upite, na nakuombea pia kwa huyo rafiki yako unayemuita baba Diamond, si Diamond Jubilee, Diamond nani anajua mwenyewe, akusimamie na kusapoti kwa kiasi kikubwa sana, ajue ya kwamba wewe ni kijana ambaye ulikuwa mikononi mwake kwa muda mrefu, umemsapoti, umempa muda mwingi uko naye. Kwa hiyo inshallah nakuombea pia akusaidie. Kwa narudi kusema ya kwamba wale ambao wamekatwa majina yao sio viraza, ni wao wazee wa CCM wameona busara kwamba labda huyu apumzike, huyu tutamchukua wakati mwingine. Kwa upande wa Mwijaku namuomba aendelee kuvumilia na au na subra na asikate tamaa, wakati wake hujafika, utafika. Wakati wake utafika na inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia. Muhimu tu ajitahidi kufahamu ya kwamba ilmu inapingana na mambo ya upuuzi. Na mambo fulani aliyokuwa nayo anatakiwa ayaache mapema, ili wazee kwanza kule CCM waone kijana kabadilika huyo. Kwa sababu wewe mwanzo tu ulianza ile suti ile kaunda suti ya kuingilia bungeni ukaichukua ukaigaragaria chini. Sasa wazee hilo jambo alijisikia vibaya Mwijaku. Uwezo ukachukua suti ya kuingilia bungeni ukaenda ukagaragara chini kwenye matope ukaita, yani pale umeutapakaza ubunge, umeutapakaza najis. Wazee akasema mbona mapema sana. Wazee wakasema mbona mapema sana Mwijaku kaanza hivi? Hapana, huyu jamaa tumkate. Kwa tatizo Mwijaku kwako ni ile suti tu peke yake ulivyoigaragaza chini. Ile suti ndio imekuharibia, lakini wewe ulikuwa pia unatakiwa upite. Lakini vumilia, muda ujao hutakiwi kufanya kitu kama hicho. Narudia kusema kwamba si vilaza. Kwa sababu gani? Hata Gambo amekatwa jina lake, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, amewahi kuwa mkuu wa mkoa na akawa mbunge. Kwa hiyo Gambo alikuwa ni kiongozi, na kwa muda ambao wamempa CCM katika uongozi wa mkuu wa mkoa na akawa mbunge pia. Pia ni wakati wa kushukuru pia, hatakiwi kupaniki wala kukasirika, kwa sababu kama umeweza walikupa hizo nafasi. Kuna watu walinyimwa. Gambo, man la yashukuru kalila la yashukuru kathiran, asiyeshukuru hata kidogo hata kikubwa hatashukuru. Kwa CCM wanatoa nafasi pia kwa wengine ambao hawajapata nafasi hiyo, si kwa ubaya. Vumilia na inawezekana inshallah mama pia akakuteua, kwa sababu bado wewe ni kiongozi mzuri, kiongozi bora. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tuendelee kushikamana katika serikali yetu na nchi yetu kwa umoja na amani, ili mradi tu tufike mbali na tumpe support nzuri mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio muhimu ambao Tanzania tunataka tulifahamu. Tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, tuwe na mapenzi. Alhubu fil ardhi ba'dhu min takhayyurina laula mnajidu fiha lakhtaranahu. Upendo katika dunia, upendo ni muhimu sana. Laiti mapenzi yangekuwa hayapo duniani, basi tu hata wangepatikana wavumbuzi wakayavumbua wakayatengeneza, ili mradi tu tuweze kupendana. Kwa hiyo Tanzania tuzidi kupendana, kuheshimiana, kukubaliana na kusapotiana. Tumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi nzuri sana, nzuri sana, na kazi aliyofanya inaonekana, hata tusingeonyeshwa kwenye ma TV, twaona live, kwa sababu nchi ya Tanzania ni kubwa sana. Lazima tumshukuru rais wetu. Nchi ya Tanzania ni kubwa sana, tofauti na nchi nyingine kama Uganda, kama Kenya ni nchi ndogo, kikifanywa kitu sehemu watu wanaona, lakini Tanzania ni kubwa. Uende Mwanza, Mbeya, Iringa, Sumbawanga, sijui Kigoma, uende wapi, Ushirombo huko, Manyara, Tanzania ni kubwa sana jamani. Kwa hiyo tumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama mvumilivu kwa kweli, ni mama mvumilivu. Angekuwa mwanamke mwingine kusema kweli, kwa jinsi mnavyomvaa na mnavyomwingilia, wallahi angewaadhibu vibaya sana. Lakini mama Mungu amempa hekima na busara, akasema hawa ni watu ambao nawaongoza, ni watu ambao natakiwa niwe na huruma nao, na ndivyo tulivyo sisi Waislamu. Waislamu wanasema idha aradta an tafala amran fatadabbaru aqibatu fa in kana khairan famdhi fa in kana sharran fanta. Ukitaka kufanya jambo fikiria matokeo yake kwanza. Ikiwa jambo hilo unataka kufanya la kheri fanya, ikiwa si la kheri uacha. Kwa Mama Samia yuko hivyo, kabla hajafanya jambo anafikiria mwisho wake kwanza na matokeo yake. Kwa hiyo waliokatwa hoe na waliopita hoe. CCM ndio hiyo jamani, eh? Hiyo ndio CCM, ni ile ile, oh ni ile ile, CCM ni ile ile, oh ni ile ile. Nafikiri wimbo mliokatwa mkiusikia matu, si mwaupenda huo wimbo ama mwauchukia vipi? Wataka kuzaa wewe, mchukua kamera vipi? Wewe jimia kama anataka kuzaa. Ah, okay. CCM ni ile ile, oh ni ile ile, Gambo ni yule yule, oh ni yule yule, Mwijaku ni yule yule, oh ni yule yule, oh ni ile ile. Huu ndio wimbo wa CCM jamani, eh? Nyie mliyekatwa nafikiri kama mko nyumbani uwekeni muusikilize, mtaenjoy na mtafurahi. Hamna haja kukasirika, hamna haja kusikia machungu, kwa sababu kama ni viongozi mmewekwa wabunge, hao hao waliowakata ndio hao waliowapa mwanzo mkawa wabunge. Mnakasirika nini sasa? Eh? Mnataka muwe wabunge nyinyi miaka yote?